أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu cha 8 katika mlolongo wa vikao tulivyoviita Ijue Fiqhi ya Waislamu, tupo katika masala ya aljamu baina salatain, kujumuisha kati ya swala mbili. Katika masala ambayo yameleta utata ndani ya jamii ya Kiislamu ni masala ya kujumuisha swala. Yakaleta utata kwa sura zifuatazo, kwamba je, tendo hili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, alikusanya yeye kati ya swala mbili au la? Lakini alhamdulillah, kwenye vikao vyetu vilivyopita tumethibitisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali tendo hilo alilifanya, na hakuishilia Mtume tu tendo la kukusanya swala, bali na masahaba baada yake vile vile wamelifanya, lakini vile vile na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, na wao vile vile tendo la kukusanya swala wamelifanya. Jambo la pili ambalo limeleta utata, je, unapokusanya swala, yani ukaiswali adhuhuri saa 7 baada ya kupinduka jua, na baada ya hapo ya kumaliza tu kuswali adhuhuri ukaiswali alasiri pasi na kusubiria kuiswali alasiri saa 10, je, umeiswali alasiri ndani ya wakati wake? Mbona swala ni ibada iliyowekewa muda maalumu. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni ibada iliyowekewa muda maalumu na wakati maalumu. Tumethibitisha kwamba ndiyo unapoiswali alasiri saa 7 baada ya kumaliza tu adhuhuri, umeiswali alasiri ndani ya wakati wake. Kama ambavyo ukiiswali magharibi baada tu ya kuzama jua au saa 12:30 baada ya kumaliza magharibi ukaiswali swala ya isha pasi na kusubiria kuiswali isha saa 2, umeiswali sala ya isha ndani ya wakati wake na wala hujaiswali kabla ya wakati wake, kabla Wakati wake, na tukajaribu kulithibitisha hayo yote mawili. Kwa hivyo masala ya aljamu baina salataini, ya kuswali adhuhuri na alasiri saa 7 na kuswali magharibi na isha saa 1 au 12:30 jioni, ni kuziswali swala hizo ndani ya wakati na wala sio nje ya wakati. As-Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Masailu Fiqhiyya, baada ya kuthibitisha jambo hilo kwa riwaya za ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, ikiwemo sahihi sita, ikiwemo Sahihu Muslim ambaye Imam Muslim ameweka mlango mzima akauita Babul Jam'i baina salataini fil hadar, mlango wa kukusanya swala mbili ukiwa mjini kwako. Na akasema kwamba hii ni dalili, maneno ya Imam Muslim ni dalili ya kwamba kukusanya swala mbili fil hadar, maana ya ibara hii ni kwamba ni jambo hili sio masala ya safari wala sio masala ya kusafiri, ni masala ukiwa katika mji wako, uko Kigogo kwako, uko Dar es Salaam yako, una uwezo wa kuswali adhuhuri na baada ya adhuhuri ukaswali alasiri, ukaswali magharibi 12:30 jioni, baada ya kumaliza magharibi ukaswali swala ya isha, pasi na kusubiri kuiswali alasiri saa 10, pasi na kusubiri kuiswali isha saa 2. Said Abdul Hussein Sharafuddin, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema baada ya kuyathibitisha haya, anasema walaalla almuhaqiqina minhum fi hadha alasri ala ra'yina kama shafahani bihi ghayru wahidin minhum ghayra annahum la yajrauna ala mubadahati al'ammati bidhalik. Anasema Said Abdul Hussein, ukijaribu kuwaangalia Waislam ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa, hususan wale muhaqiqin, hususan wale watu wanaosoma wakiwa na rai huru. Wakati mwingine unasoma unakuwa huna uhuru katika kusoma kwako, unakuwa mtumwa. Yani unasoma huku una rai tayari kwa kichwani. La, wako watu wanasoma wana rai huru, hawa tunawaita ni muhaqiqin, wasomi waliobobea wa Kisuni. Anasema huenda wengi wao wanakubaliana na sisi kwamba masala ya kujumuisha swala ni jambo halina mushkeli wote. Na anasema si nasema tu, la, anasema zaidi ya mtu mmoja katika wao wamekusha nieleza, wako baadhi walionieleza hasa kwamba qadhiya ya aljamu baina salataini fil hadar, masala ya kuswali swala mbili ukiwa mjini kwako ni jambo halina mushkeli. Hilo wamewahi kuniambia wengine, lakini la kusikitisha hawako tayari kuwaambia watu wa kawaida kwamba kukusanya swala mbili ni jambo lipo. Yaani kwa ibara nyingine, huwezi ukampata msomi aliyesoma vizuri, aliyesoma kwa fikra huru wa Kisuni akapinga masala ya kujumuisha swala. Huwezi kumpata. Huwezi kumpata msomi aliyepekua vitabu tofauti akaja akaandaa mdahalo na mashia wakizungumzia masala kwamba kujumuisha swala haifai. Bali mimi ninakumbuka kama nilivyosema kikao kilichopita kwamba nimewaona baadhi ya maulama na mashekhe wakubwa tu wa Kisuni wao wenyewe wakijumuisha swala, wao wenyewe wakijumuisha swala, wakiswali adhuhuri baada ya kumaliza wanaswali alasiri, wanaswali magharibi baada ya kumaliza wanaswali isha. Lakini kama anavyosema Said Abdul Hussein Sharafuddin, ya kwamba la yajrauna ala mubadahati al-ammati bidhalik, hawako tayari kulieleza hilo kwa watu, pamoja na kuthibitika kwake, pamoja na uwazi wake. Bali nakumbuka mmoja katika walimu wangu wa Kisuni nilipomnakish katika masala ya kukusanya swala, akanambia nenda kasome vitabu wewe mwenyewe, nenda kafungua Sahihi Muslim. Yeye akanionyesha Sahihi Muslim, mlango wa kukusanya swala mbili ukiwa huko mjini kwako. Kwa hivyo masala ya kujumuisha swala, ya kuswali adhuhuri na alasiri kama wanavyofanya mashia, kuswali magharibi na isha pamoja kama wanavyofanya mashia, ni masala hayana shaka kwa mtu anayesoma, lakini usomi wa fikra zilizokuwa ziko huru. Nadhani tumezungumza jana kwamba wasomi wakubwa akina al-Imamu Nawawi, akina wafuasi wa madhhab ya Imam Malik, Al-Khattabi, Al-Qaffalu Shashi Al-Kabir, masahaba hawa wafuasi Imam Shafi'i, Abu Ishaq Al-Marwazi na wengineo, wamefikia mahala wakasema kwamba unaweza kujumuisha swala lakini usifanye jambo la kawaida, alla yattakhidhahu ada. Unaweza kujumuisha lakini isiwe ndio mazoea yako kila siku. Na hayo ni maneno, yani ni maneno tu ya wanadamu, yani kwa hiyo huwezi ukayategemea, la fil kitabi wala fi sunna, hayako katika Qur'ani wala hayako katika sunna. Kwa hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, huenda ndugu zetu ahlus sunna wao hawajumuishi swala, wanatofautisha swala kwa sababu ya ihtiyat, yani kwa maana ya kwamba kutofautisha swala ni vizuri zaidi. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuiswali alasiri saa 10, acha tuiswali alasiri saa 10, tuiswali adhuhuri saa 7. Sawa sawa, eh? Yani huenda wanalifanya kwa sababu ya ihtiyat. Yani huenda labda kuna shaka shaka, sasa hebu tuswali saa 10. Lakini billahi alaikum, ihtiyat ndiyo kuiswali alasiri saa 10 ni jambo zuri, wala halina mushkil. Yani kwa ibara nyingine, atafriqu baina salataini afdalu min aljam'i, kuzitofautisha swala mbili ni bora kuliko kuzijumuisha, ni bora kuliko kujumuisha. Lakini je, kutofautisha kivipi ni bora? Kutofautisha ilivyokuwa bora na kutofautisha alikokuthibitisha hasa Asheikh Aljawahiri, mwenye sahibu Aljawahiri Asheikh An-Najafi rahmatullahi ta'ala alayhi, ameeleza kutofautisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutofautisha kwa Mtume kulikuwa ni vipi? Mtume alikuwa akitofautisha swala, akiswali adhuhuri, akimaliza haiswali alasiri hapo hapo, anaiswali alasiri saa 10. Lakini alikuwa akitumia system gani? Alikuwa anaswali adhuhuri, akimaliza adhuhuri hatoki msikitini, anashughulika ima kusomesha, anashughulisha ima kusoma Qur'ani, anashughulika ima kutoa darsa, anashughulika kusoma dua, anashughulika kufanya dhikri. Akimaliza kufanya dhikri zake, anasimama, anaadhini, anaswali swala ya alasiri.
Akimaliza kusoma Qur'ani yake, imefika saa 10, anasimama, anaadhini, anasoma, anaswali alasiri yake. Na hivyo hivyo magharibi, anaswali magharibi, anasomesha, anatoa mawaidha, anasoma Qur'ani. Akimaliza imefika saa 2, anaadhini, anakim swala, anaswali swala ya Isha. Kwa hivyo utofautishaji swala wa Mtume ulikuwa ni kwa staili ya namna hiyo na system ya namna hiyo. Alikuwa hatofautishi swala kwa kwenda kwenye kucheza dhumna au bao au kunywa kahawa. Yani anaswali adhuhuri, akimaliza anatoka anakwenda kucheza bao au anakwenda kunywa tangawizi, saa 10 ndio anarudi msikitini. La, sio kwa staili hiyo, si kwa taratibu hizo. Kwa hivyo tunaposema atafriqu baina salataini afdal, kutofautisha kati ya swala mbili ni bora, makusudiwa ya kutofautisha ni staili hiyo niliyoizungumza. Na nimewahi kuzungumza baadhi ya darsa kwamba nikitoa ishara, ukijaribu kusoma na kuangalia mwambao huku mwambao kwetu, jaribu kuangalia maulama sistimu zao za madarasa na maimamu wa misikiti. Ilikuwa mashehe wengi tu wakimaliza kuswali swala ya adhuhuri sawa sawa, wanajishughulisha na kusomesha, yani ni muda wa kutoa darasa. Na nawakumbuka hata baadhi yao majina waliokuwa wakitoa darasa baada ya swala ya adhuhuri, anatoa darasa mpaka alasiri. Ikifika alasiri kunaadhiniwa. Baada ya adhana, kama anakwenda kwenye shughuli zake au anamalizia jalaleni, mambo yamekwisha. Baada ya magharib, kumbuka hata wazee wa kwa tunawaita wazee wa Kigunya, baada ya magharibi wazee wetu humu mwetu walikuwa hawatoki misikitini. Baada ya magharib wanakaa misikitini wakijishughulisha na dhikri, wakijishughulisha na kusoma dua mpaka inafika saa 2, muda wa swala ya muda wa swala ya Isha. Na nakumbuka wazee wa Kigunya wakichukua vishali vyao wakivifunga ili wasilale, Au alale akiwa amekaa kulingana na fiqh ya Imam Shafi. Na masala ya swala yakisomeshwa kwenye misikiti yetu baada ya magharib, baada ya magharibaini, imamu anakaa mbele, darasa za msikitini kuhusu masala ya swala na dini zikiendelea. Kwa hivyo hili ni jambo lina asli. Kwa hivyo kama maulama wa kisunna wao wanakataa kutoa fatwa za kuswali adhuhuri na alasiri saa 7 au baada ya kupinduka jua, na kuswali magharibi na isha saa 12:30, yani baada ya kuzama jua. Kama wanalifanya hilo kwa sababu ya ihtiyat kuweza kupata lile ambalo Mungu analipenda zaidi, ni wawasomeshe watu masala ya kukusanya swala. Kwa nini? Sisi tumeona vijana wengi wanaoshindwa kuswali swala ya alasiri kwa sababu ya michezo. Vijana kawaida huenda kwenye mpira kuanzia saa 9 mpaka saa 10, inawapata alasri wakiwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo vijana wengi hawaswali swala ya alasiri, vijana wanaofanya michezo hususan mpira. Lakini si hivyo tu, siku za Simba na Yanga zikicheza, ni nani anayeswala alasiri? Simba na Yanga ikicheza, ili upate Tiketi ya kuingilia mapema lazima uondoke baada ya dhuhuri. Kwa hiyo mwisho wa yote vijana inabidi walipe swala, yaani kwa ibara nyingine inabidi waiswali alasiri usiku, ambayo hiyo ni tendo la kuitoa swala ndani ya wakati wake. Lakini si hivyo tu, watu wenye shughuli zao nyingi, watu wenye kazi zao, watu wana kazi leo, watu wako bize, hakuna muda, hakuna muda. Kama sisi Tanzania bado tuna muda, lakini nchi za wenzetu hakuna muda. Dakika 5 tu ni kitu kikubwa. Ukipoteza dakika 5 umepoteza appointment na mtu. Kukeep time ni jambo kubwa kwa wenzetu. Sasa watu wenye shughuli zao wapewe fatwa ya kujumuisha swala, wakusanye swala mbili ili wasiingie kwenye matatizo ya kuiswali swala nje ya wakati wake. Swala ya Isha kuiswali saa 2, umetoka kwenye shughuli zako. Huu ndio uhalisia tuuzungumze. Umetoka kwenye kazi zako, umeswali magharibi msikitini, unarudi nyumbani upate chakula cha usiku, upate muda wa kupumzika, upate kikombe cha chai. Ukiangalia saa 2 imekushaingia. Wengi tunashindwa kuiswali swala ya Isha kwa sababu ya kuchoka, mambo mengi. Lakini ningeiswali Isha yangu msikitini baada tu ya kumaliza magharib, nikaswali swala ya Isha, baada ya hapo nikishaingia nyumbani kwangu sitoki tena. Hakuna mtu angeacha swala ya Isha, na tungekuwa tumetekeleza kuiswali swala ndani ya wakati wake. Lakini si hivyo tu, kubwa zaidi, tungekuwa tumeepukana na jambo la kuiswali alasiri usiku baada ya kurudi kwenye kazi na kuiswali swala ya Isha adhuhuri wakati ukitaka kuswali adhuhuri au baada ya kuswali adhuhuri, na huko ni kuitoa swala ndani ya wakati wake. Fawailun fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Adhabu kali ni ya wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wao swala zao wanazitoa nje ya wakati uliopangwa. Hili ni jambo muhimu la kulitambua. Kwa hivyo ihtiyat ili kupata analolitaka Mungu ni kuzijumuisha hizi swala na wala sio kuzitofautisha. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu la kuligusia ni jambo la wepesi. Jambo la kwanza tumezungumza ni jambo la muhaqiqina, wasomi waliobobea wao katika zama hizi, wao hawana mushkili na masala ya kujumuisha swala. Jambo la pili tulizungumza ni ihtiyat, kama hofu tunatofautisha swala kwa sababu ya kupata ihtiyat. La, ihtiyat ni kuzijumuisha. Lakini nukta ya tatu ni wepesi. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasemaje? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu nyinyi Waislamu anawatakieni wepesi, hawatakieni uzito, hataki mpate tabu. Al-Imamu Al-Khomeini Quddisa sirru, mwana wa chuoni huyu mkubwa na mwana irfani huyu na mwana tasawufi mkubwa na mwana tariqa huyu, Ruhullah Al-Khomeini Al-Azim, yeye akiswali anaswali haraka haraka, yani tukimwona yani haswali swala yake dakika ngapi imekwisha, dakika ngapi imeisha. Yani swala nyepesi. Swala ya Imam Khomeini hana swali ya kusoma surati Yasin. Eti rakaa ya kwanza umesoma suratul Fatiha alafu unasoma surati Yasin nzima, au unasoma suratul Mulk nzima. La, swala yake nyepesi tu. Na ni mwana arif, mwana tasawuf, mwana tariqa, mtu mkubwa huyu, mtu walii wa Mungu, hakuna shaka kwamba Khomeini walii wa Mungu. Lakini swala yake ilikuwa nyepesi sana tu, nyepesi.
Na ndivyo maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swala nyepesi tu, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, mara moja inatosha. Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, tashahud, ashhadu an la, pasi na vikorombwezo vingi. Swala nyepesi, dakika 5, dakika 3 adhuhuri ushamaliza. Una swali alasiri yako 5 minutes, dakika 7 adhuhuri na alasiri imekwisha, unakwenda kufanya shughuli nyingine. Mungu anataka wepesi. Alafu anasemaje Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Anasema ad-dinu yusr, hii dini ni nyepesi. Walan yushada din illa ghalaba, mtu yoyote anayekuja kuifanya dini nzito itamshinda. Yaani ukianza kujipangia taratibu uswali ya dhuhuri nusu saa nzima utakuja kushindwa. Baada ya dhuhuri lazima usome Ziyaratul Jami' al-Kabira. Ziyaratul Jami' al-Kabira kurasa kama 8 hivi. Yaani umejipangia kila dhuhuri lazima uisome hiyo. Usome Dua un-Nudba, usome juzuu 5 za msahafu, utashindwa tu shekhe. Lan yushada dini illa ghalaba, dini ni nyepesi, something very simple, something very easy, si jambo zito hivyo. Kwa hiyo swala yake Khomeini dakika 5, dakika imekwisha. Na mwenyewe Mtume alikuwa anasemaje? Anasema ukiswalisha kama imamu, angalia dhaifu wao ni nani. Kuna watu hawatahammal kurukui dakika moja, wao rukui yake ni sekunde, subhanallah, amemaliza anyanyuke. Wako watu hao shekh, subhanallah, amemaliza, mashaallah, dakika 2 ameshamaliza adhuhuri, anaomba dua, safari. Shekhi, watu wana kazi shekhi. Fa idha, ndio maana tumekatazwa kukaa msikitini. Fa idha qudiyati salatu shu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, tafuteni maisha, nendeni mkalime, tafuteni riziki, wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira. Wen sio msikitini shekhe, bwana Kitenge. Wadhkurullaha kathira, mtajeni Mungu huko kwenye shughuli yenu. Raha iliyoje, umekamata jembe unalima, Shekhe wa Kizaramu amekamata jembe analima, anapiga matuta huko, anasema subhanallah, alhamdulillah. Raha iliyoje! Udhkurullaha kathiran. Mungu hatajwi msikitini tu shekhe, popote Mungu anatajwa. Kwa hivyo ad-dinu yusr, dini ni nyepesi. Jambo zuri naomba nimalizie hapa. Imam Khomeini alipoulizwa, mbona unaswali haraka haraka, mbona swala yako haraka haraka? Lakini kabla ya Khomeini naomba nieleze, niwaambieni kwamba Mtume alikuwa anaposikia mtoto analia nyuma wakati akiswalisha swala, anaswali haraka haraka, anaifupisha. Anaulizwa kwa nini? Anawaambia hivi, hamsikii mtoto analia huko? Yuko shekhe mmoja alikuwa akiswalisha watu, anawaswalisha polepole kweli kweli, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhanallah. Shekhe, yani kwenye rukui dakika 5. Sasa yule ana watoto wake. Sasa watoto wakija msikitini kuswali wanaonekana wanaswali chap chapu, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, dakika ya dhuhuri. Sasa watu wakaanza kushangaa, hawa watoto wa Shekhe Abdallah mbona wanaswali haraka haraka hivi? Wakaulizwa, mbona unaswali haraka? Sema hey, baba nyumbani ndo anavyoswali hivi, lakini msikitini akiswalisha baba rukui dakika 5 nzima, subhanallah. Kwa hiyo wale wanaoswalisha wawe makini, wasije waangalie, wafanyie watu wepesi. Swala ni kitu chepesi. Imam Khomeini maneno mazuri haya anayasema alipoulizwa kwa nini unaswali haraka haraka, Allahu akbar, akasemaje? Akasema hii swala ikishaanza ndio ishamalizika, ikishaanza ndio ishamalizika. Nini maana yake? Maana yake anayazungumza mwanachuoni mkubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu kama atakuwa amekufa, kama yuko hai Mwenyezi Mungu ampe afya na ampe nguvu. Mwanachuoni huyu mfasiri wa Quran, Mujtahidi huyu Sheikh Qiraati kwenye kitabu chake kinachoitwa Asraru Swala, hapa lipo jibu la Alimamu Al-Khomeini. Swala ikianza ndio ishamalizika. Anasemaje? Anasema Sheikh Qiraati, swala iliyokubaliwa ni ile swala ambayo inamfanya aliyeswali akitoka msikitini hawezi kuongea urongo, hawezi kusengenya, hawezi kufanya fitna, hawezi kuwa mtu wa majungu, hawezi kuangalia haram, hawezi kufanya haram. Hiyo ndio swala iliyokubaliwa. Kwa hiyo anasema Sheikh Qiraati, Mwenyezi Mungu ampe tawfik, anasema Sheikh Qiraati, ukitaka kujua swala yangu imekubaliwa, jiangalie baada ya kutoka kwenye swala. Unazungumza urongo? Swala yako haijakubaliwa. Bado unaingia kwenye mitandao ukaangalia haram, ndiyo swala yako haijakubaliwa. Kwa hivyo Allahu Akbar, yani kana kwamba maneno ya Khomeini, kana kwamba we ukashaingia kwenye swala ile takbiratul ihram, Allahu Akbar, kutwa nzima hii uko kwenye swala hii, kutwa nzima uko kwenye swala. We ukashatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukatoka nje ya msikiti, swala haijamalizika. Swala bado inaendelea. Kwa hiyo swala ni kitu endelevu, na ndiyo hikma, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ina sifa ya kumkataza mtu aina zote za maasiya na madhambi. Kwa hivyo yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu anawatakieni wepesi. Mungu hataki uzito msumbuke. Swali adhuhuri yako saa 7, ukimaliza swali alasiri hapo hapo nenda kafanye shughuli zako, kauze kahawa, kauze matembere, kauze, fanya shughuli zako. Swali magharibi, ukimaliza magharibi simama, swali swala ya isha, ukimaliza nenda nyumbani, nenda kapate muda ukae na mke wako. Ha? Aljulusu ma'a almar'a ma'a zawja afdalu min aljulusi fil Kaaba. Ha, naomba salawatu kwanza. Sikia maneno mazito hayo. Kukaa Alkaaba, ukikaa, yani ukikaa pale Alkaaba, ukiangalia Alkaaba unapata thawabu, unalipwa. Na macho Mungu anayapa nur. Kukaa ndani ya Alkaaba, kukaa ukaiangalia Alkaaba, kukaa na mkeo ni bora kuliko kukaa katika Alkaaba. Unazo habari hizo? Yeah. Umetoka kwenye shughuli zako, umekaa na wife, mnazungumza habari, mnapeana mawazo, mnabadilishana mawazo. Kuna muda special, ni muda wa simu, kila mmoja achati. Kuchati lazima. Magurupu ya WhatsApp tunayo mengi, Facebook sijui, Twitter, tuangalie habari za dunia. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna muda kule ndani wa kuchati. Mke ana simu yake na wewe una simu yako. Lakini kuna muda wa simu kufungwa zikawa ziko kando, ni wewe na mkeo mnazungumza. Tendo lile ni bora kuliko kukaa katika Alkaaba. Sasa sheria inakupa ruhusa, swali swala yako ya magharibi, ukimaliza swali swala yako ya isha, ukimaliza toka nenda zako. Wama jaala alaikum fi dini min haraj, na hii dini haina tabu, haina tatizo, dini nyepesi. Hiyo ni nukta ya tatu. Nukta ya nne na ya mwisho, hatutoweza kufika nukta tano kwa sababu ya wakati wetu. Said Abdul Hussein Sharafuddin anasemaje? Anasema wadalilu ala jawazi ljam'i mutlaqan mawjudun walhamdulillah, sunnatun sahihatun sarihatun kama sami't. Allahu akbar. Mwarabu huyu, fasihi huyu, Alamili huyu, Anasema na masala ya kuswali adhuhuri saa 7 Na baada ya kumaliza kuswali adhuhuri ukanyanyuka ukaswali saa 10, na masala ya kuswali magharibi 12:30 jioni, baada ya kumaliza ukanyanyuka ukaswali sala ya Isha. Haya ni masala yamethibiti, yana dalili za kutosha, wala hayana matatizo yoyote. Na dalili hizi tumezitaja, lakini naomba nikutajie dalili mbili tatu. Dalili ya kwanza, naomba nikutajie hadithi ya Ibn Abbas iliyoko kwenye kitabu cha Sahihu Muslim, na wala si kitabu cha Kishia, juzuu ya kwanza ukurasa 490 na ukurasa 492. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal salla Rasulullahi adh-dhuhra wal asra jami'an bil Madina fi ghairi khawfin wala safarin. Angalia virozo na maajabu hivyo eh? Ibn Abbas hibrul umma, ha? Msomi katika masahaba, anasema Mtume aliswali adhuhuri, alipomaliza kuswali adhuhuri akasimama hapo hapo akaiswali alasiri, hakusubiri aiswali alasiri saa 10 jamian. Na Mtume alikuwa hana hofu ya kitu chochote, wala hana safari yoyote, wala hakuna udhuru wowote. Na akaiswali magharibi na isha. Aliswali magharib, alipomaliza kuswali magharibi akanyanyuka akaiswali swala ya isha, hakusubiri kuiswali swala ya isha saa 2. Kulikuwa hana udhuru wowote, hana safari yoyote, na wala hana lolote. Qala Abu Zubair fasaltu Sa'idan lima fa'ala dhalik, nikamuuliza Sa'id kwa nini Mtume alifanya tendo hilo? Faqal sa'altu ibn Abbas faqal sa'altu ibn Abbas kama sa'altani, na mimi nilimuuliza Ibn Abbas kama ulivyoniuliza weya. Faqal arada alla yuhrija ahadan min ummatihi, Mtume alitaka asipate tabu yoyote katika umma wake, asisumbuke yoyote katika umma wake. Ndiyo maana akaswali adhuhuri saa 7, baada ya kumaliza akaswali alasiri, akaswali magharibi 12:30, baada ya kumaliza akaswali sala ya Isha. Hadithi hizi ni nyingi mno, zimejaa. Naomba tusome hadithi ya mwisho nifunge kikao changu cha leo. Ni hadithi iliyopo Sahihu al-Bukhari juzuu ya kwanza ukurasa 288. An Sahal bin Hunayf qal, kutoka kwa Sahal bin Hunayf amesema, qala sami'tu Aba Umama, nilimsikia Aba Umama akisema, sallaina ma Umar ibn Abdul Aziz adh-dhuhr, tuliswali pamoja na Umar ibn Abdul Aziz swala ya adhuhuri. Umar ibn Abdul Aziz ni mmoja katika watawala wa Kiislam kipindi cha utawala wa Bani Umayya, watawala mwisho mwisho wa Bani Umayya. Anasema tumeswali naye swala ya adhuhuri. Tulipomaliza adhuhuri tukatoka msikitini. Thumma kharajna hatta dakhalna ala Anas bin Malik, tukatoka tukenda nyumbani kwa Anas. Tumekwenda kumtembelea. Anas ni sahaba wa Mtume. Anas alikuwa mshika viatu wa Mtume na amekulia kwa Mtume kutoka ni mdogo. Mama yake alimpeleka mapema kabisa akiwa ni mtoto mtoto. Ni katika masahaba walioishi kwa umri mrefu mno. Kwa hiyo amefika mpaka mwisho mwisho wa utawala wa Bani Umayya. Anasema tulipofika, fawajadnahu yusalli al-asra, tukampata na swali alasiri. Yani tumeswali kwa pamoja hapa swala ya dhuhuri, tumetoka, hebu twendeni nyumbani kwa Sheikh Jalala. Sheikh Jalala anakaa pale juu, tunafika tunampata na swali alasiri. Faqultu ya am ma hadhihi as-salah allati sallait, swala hii unayoswali ni swala gani? Qala al-asr, hii swala ninayoswali ni alasiri. Bado haijafika saa 10 hapo, bado haijafika saa 10. Swala hii ninayoswali ni alasiri. Qala al-asr wa hadhihi, naomba nipe masikio mazuri hapa, Naomba nipe masikio unisikie. Wa hadhihi salatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama allati kunna nusalli ma'a, na hii ndiyo swala ya Mtume tulikuwa tukiswali na yeye. Yani sisi wakati wa Mtume tulikuwa tukiswali adhuhuri, tukimaliza tukiswali alasiri. Mpaka hapa inatabayan, mpaka hapa tunaelewa ya kwamba unayo ruhusa katika Uislamu kuswali swala ya adhuhuri saa 7 na baada ya kumaliza ukanyanyuka ukaswali swala ya alasiri pasi na kusubiria kuswali alasiri saa 10. Unayo ruhusa ya kuiswali swala ya magharibi 12:30 na baada ya hapo ukaiswali swala ya isha pasi na kusubiria kuiswali swala ya isha saa 2. Na kitendo hicho Mtume amekifanya, na ni kuiswali swala ya alasiri na swala ya isha ndani ya wakati wake, kama ambavyo imetabayan kwamba jambo hili siyo jambo linalowahusu Mashia. Mashia hawana kitabu kinaitwa Sahihu al-Bukhari, Mashia hawana kitabu kinaitwa Sahihu Muslim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.